Action.
Hali ndio kama hiyo. Jana tulikutana papa hapa na tukaangazia Carabao, Chelsea dhidi ya vijana wale wa Spurs wakapigwa mawili na watu wamevuna kweli kweli, wawekezaji kona. Leo ni safari kubwa sana, kuna mechi za Copa del Rey kama ilivyokuwa jana na kuna mechi za Serie A. Mechi kubwa leo hii ni Juventus dhidi ya Napoli, na muona mwenzangu hapa mhariri wa habari za michezo ndugu Eshitemi ambaye jana anasema aliteleza kiduchu tu, lakini today he wants to redeem himself. Roji, ni nini mwanzo unafuatilia kwa kifupi leo na tutarajie nini kesho gazeti la Standard?
Kesho tumeandalia mambo ya Shikanda kule Nzoia. Mbona alitoka Nzoia Sugar? Huyo ni Ibrahim Shikanda, mchezaji wa kitambo wa Harambee Stars, amecheza Azam, akacheza Mia Sugar, akacheza vile vile pale Tusker na vile vile alivuka boda akaenda Uganda. Kwa hivyo tumeangazia story yake, vile vile tumeangazia story kuhusu Africa Cup of Nations ambapo tumeangalia Ghana iko na uwezo wa kuchukua taji kwa baada ya kujaribu mara kadhaa. Vile vile tumeangalia michezo kama zile za polo ambazo zinarejea wikendi hii, ndio hivyo sasa.
Michezo za watu na senti zao.
Alafu naangalia mambo ya mwanatenisi
Djokovic
Djokovic, mambo yameenda vipi kule Australia. Unakumbuka aliwasili akawekwa kwenye quarantine. Kwa hivyo kumekuwa na tetesi sana kwenye mitandao kule Australia, wanasema mbona sisi tunazuiliwa kujishughulisha na maisha yetu ya kila siku, lakini
yeye anaingia na hajachanjwa.
anaingia Novak anaingia hajachanjwa, lakini mnampatia zile karibisho zile za nani mfalme. Mambo kama hayo ndio tumeangazia sana sana.
Okay, sawa, ni zamu yako sasa kutakasa jina na umefanya utafiti. Juventus dhidi ya Napoli, mechi nyingi tu zimeahirishwa leo hii, lakini umeniambia this is a sure bet.
Naona hata kwa hivi sasa mechi inaendelea hivi sasa, kumekuwa ni Lazio
Tunaangalia hapa kama kamera za chukua ni Lazio na Empoli.
na Empoli kidogo,
Empoli iliongoza, Lazio ikarejea, yalikuwa mawili kavu, ikapata moja kabla half time.
ndio hiyo moja.
Sasa hivi ni 3-3, checking possible handball, sio?
Ya, hii mechi imekuwa na controversy nyingi sana. Wakumbuka Walazi wamejaribu kupiga mpira nje, wanajaribu kumfrustrate referee, wanaonekana kwa frustrated na kuna uwezekano vile sasa kama miungu wa mpira wamewakataa, hamwezi lazimisha.
Na naona ile bao litakataliwa mkono. Kwa hiyo miungu wa Juve na Napoli wanasemaje?
Leo Napoli inaonekana
Na Koulibaly atakuwa anaifuatilia mechi akiwa na timu ya taifa ya Senegal
si Koulibaly peke yake, unapata timu ya Napoli itakosa wachezaji kama 10, 11 wamejeraha, na wale ambao pia corona, na kuna wale pia ambao wameenda AFCON.
ama Corona, AFCON.
Kwa hivyo watakosa wachezaji wengi. Tutaanza na Anguissa ambaye ni Mkamerun. Unamkumbuka mchezaji mzuri sana huyo Anguissa Frank ambaye amesaidia sana timu ya Napoli. Kutokuwako kwake kutaonyesha kuwa Napoli watakuwa na uwezo sana. Vile vile kuna Victor Osimhen ule Mnigeria ambaye pia amekuwa na jeraha kisha corona kisha tena corona.
Jeraha, Corona.
Ushasikia huyo hana bahati. Wa Nigeria walikuwa wanamgoja sana. Unakumbuka mwaka wa 2019 kule Egypt alicheza dakika 45 peke yake kwenye mechi ya kutafuta mshindi wa nafasi ya tatu dhidi ya ilikuwa dhidi ya Tunisia ama nini?
Alafu tena naam.
Ya, ndio wakashinda 1-0. Kwa hivyo alikuwa ametarajia sana kuja kucheza AFCON fully fully, yani ile full full kabisa, lakini unapata tena bado corona imemzuia. Kwa hivyo pia leo Napoli watamiss sana huyu mchezaji ambaye amekuwa akifunga mabao kwa raha tu. Then kuna mchezaji kama pale Ounas, kuna Rui, kuna Lozano, kuna Elmas. Hao wote ni wachezaji wa Napoli ambao watakuwa nje.
Hii inaonyesha tayari washapoteza Napoli
Itakuwa kazi rahisi kwa Juve. Vile Juve wako na wachezaji kama wanne ama watano.
kwa Juve.
Kuna ule mzee mzima Bonucci ako nje, Chiellini ako nje, Danilo ako nje, De Winter ako nje, Spinazzola ako nje, Arthur ako nje, lakini si wengi vile ukilinganisha na Napoli.
Arthur. Napoli.
Kwa hivyo leo kazi ni rahisi kwa Juve.
Kwa
Nakumbuka Juve saizi pia wamekuwa wakicheza vizuri sana.
hivyo mambo ya GG over utaki ni Juve kichwa.
Jiji inaweza kuwa, lakini Juve itachukua mechi.
Rogers Eshitemi at his best. Man Stivo. Man Stivo pia naye yupo katika chumba cha habari, anaandaa, anamalizia malizia kazi kuona hali itakuwaje. Kwa hiyo atampigia kelele sana, lakini unaweza ona burudani ambayo utaipata katika majira yetu akimalizia malizia. Tunakuja kwake Robinson Okenyi. Okenyi, hii mechi na nini? Bao limekataliwa la Lazio.
Bao limekataliwa Lazio, wanasema kulikuwa na attacking handball.
Kwa hiyo penalti mbili, Handball, penalty mbili pia zimekataliwa.
Penalti mbili zimekataliwa. Naam, kwa hivyo
Hii Empoli ndio ilipata ushindi siku si nyingi dhidi ya Napoli.
Napoli bao 1-0. Aha, na hapo na unajua Napoli wanatoka same area na Lazio.
Aha, watu wamekuhongera sana jana. Ah, Roma.
Roma wanatoka same area na Lazio, alafu pale Naples na Napoli ndio walianza msimu vizuri sana.
Sema.
Tukafikiria pengine Juve wako vibaya, pengine watashinda, lakini wanasema mambo ni kangaja.
Jana Chelsea wakashinda, watu wanakuaminia sana. Leo unaonaje? Tuanzie wapi? AC Milan Roma?
AC Milan Roma ngumu kidogo, manake Mourinho unajua anajua kucheza dhidi ya timu kubwa. Hizi timu zingine huenda zikamtatiza. Kumbuka alipiga Atalanta mabao 4 na naam kwa 1.
Kwa moja.
Kwa hivyo leo nafikiria itatoka sare.
AC Milan Roma sare.
AC Milan Roma itatoka sare saa 2:30.
Mabao yatakuwa?
Mabao yatakuwa, lakini itakuwa sare, labda mabao 2-2.
Aha. Alafu Juve Napoli.
Sare ya mabao 2. Ushindi kwa Juve bila shaka, mabao matatu, tusibahatishe, mabao 3-0.
Tusibahatishe. Haya.
3-0.
Juve win, alafu mabao AC Milan na Roma. Kwa hiyo hali ndio kama hiyo, ndio ubashiri. Tumalize na mzee wa kijiji hapa. Ndugu Steven Mkangai anakaa peke yake huku, hataki kukaa na vijana wenzake huku mzee wa kazi. Steve, jana uligonga ndipo Chelsea.
Naam.
Leo AC Milan Roma.
AC Milan Roma nafikiri itakuwa timu ya mechi upande mmoja, inahitaji ya tu twende ati GG, twende ati over, atuhubirie watu ati fulani amejeruhiwa mara nini. Ni mechi ya Juventus kumpiga Napoli.
Juventus mpiga Napoli.
Tena vibaya sana.
Alafu AC Milan Roma.
AC Milan Roma, Jose Mourinho anaonekana kuchechemea, lakini kiangalia ubora wa timu zote mbili wakati huu, Kesi hayupo, amesafiri kwenda AFCON.
Yupo na Cote d'Ivoire.
Alafu Benashe ule wa Morocco pia amesafiri. Nafikiri kwamba ameacha mashimo, kwa hivyo ni moja kwa moja nampa Jose Mourinho, ingawa kutakuwa na GG. Watafungana GG na over 2.5, lakini watapata ushindi AS Roma.
Haya, habari umeipata. AS Roma na AC Milan GG, mabao yapo na akaipa Roma. Naona pia mimi mabao yapo. Alafu Juventus umesikia na Napoli, wote wamekubaliana kwa kauli moja kwamba wataipa Juventus.
Ametoja ubashiri wake Steve ama hajasema ubashiri?
Steve amesema anacheza draw mechi zote tatu za leo, 3-4.
Nne zote draw. Naomba kabla ufunge malizia na mrembo hapa Jackie.
Jackie kwamba tukimaliza naye njoo tufunge naye kazi.
Umpe ujumbe wangu. Na mind sana. Funga kazi na Jackie.
Ametumwa, nimetumwa na Steve.
Ujumbe hauwao.
Jackie, how you doing?
I'm fine.
How's the newsroom?
It's good. Yeah.
Mkangai, head of prediction, says he likes your smile.
Thank you.
Any message for him?
I have no message in on camera.
Or you'll talk to him under the carpet, eh?
I've been caught off guard.
Hali ndio kama hiyo, ubashiri uendelee, endelea kuwa nasi.